Bana, pisha mbele ya Papa Shaku wa Kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Baada ya miaka mingi sana leo najikunguta upupu. Aga. E bana, nimemtafuta Mchome Mapovu, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye bwana timu yake juzi imeshika nafasi ya tatu baada ya kumfunga Coastal Union kwa goli 1-0, lakini bingwa wa ngao ya jamii msimu huu akiwa Young Africans. Tumemtafuta kuweza kupiga stori nyingi sana. Mchome Mapovu, bingwa misimu yote, mambo vipi?
Bana, mambo freshi, niko good, niko yente, niko freshi.
Kama kawa.
Kama dawa.
Bwana, taarifa njema kabisa klabu yako baada ya kuitazama katika mchezo tangu wa Simba Day, lakini kutazama katika hii michezo nadhani miwili ambayo umeiona hapa katika ngao ya jamii, hatimaye sehemu ya striker kidogo ilionekana kuwa na upungufu na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kuufanyia ufumbuzi wa haraka. Iteba, Leonel Ateba inasemekana anatua ndani ya Simba Sports Club. Nadhani umekutana na taarifa hiyo, umeipokeaje na unamzungumzia vipi huyu striker? Unadhani anaweza kuwasaidia kuelekea katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kuelekea katika kombe la shirikisho barani Afrika? Mchome Mapovu.
Taarifa nimeipokea, lakini mimi kwa upande wangu nimeipokea kidogo kwa huzuni. Ushanielewa, kwa sababu baada ya kupokea ile taarifa ya yule mshambuliaji kwanza ilibidi nimfuatilie. Na nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walotoa maoni ya Simba kuwa na safu ya ushambuliaji butu. Haitengenezi nafasi, haifungi magoli forward zake. Nashukuru Fadlu Davids alipata interview yangu na benchi la ufundi wakafanyia kazi maoni yangu, wakaangalia wakaona kweli, wakatoa sasa.
Kwa hiyo umefurahishwa kwanza na Fadlu Davids kuweza kusikiliza maoni yako?
Kwanza nimefurahishwa nikadivyotoa vile, nashukuru akafikishia uongozi bana, tunahitaji mshambuliaji mwingine hapo sasa, hapo ndo viongozi wakaja sasa kuzingua. Unajua unapohitaji mshambuliaji aliye bora sawa, so kuna tofauti ya mshambuliaji bora na mshambuliaji mzuri. Mshambuliaji bora ni yule ambaye anaisaidia timu yake kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Ukiona mshambuliaji kwenye timu yake yeye tu kafeli, wewe usije kuamini kwenye timu yako akija atafaulu. Yaani hapo ni sawa unamchukua chongo afu aje kuwa mfalme wa watu anayeona, ni uongo. Atawapeleka tu wrong. Unajua Ateba ni aina mshambuliaji ambaye kwanza kwa mimi kama shabiki wa Simba naona hatufai.
Eh?
Hatufai.
Kwa nini?
Cha kwanza klabu ya Simba kwenye renki za kafu iko juu ya USM Alger. Si ndio?
Ndio.
Kama iko juu kwenye USM Alger, maana USM Alger ni ndogo kuliko Simba kimashabiki, kiranking tumewaacha mbali, si ndio? Unapoenda kuchukua mchezaji aliyefeli kwenye timu ndogo ukamleta kwenye timu kubwa, ina maana ni sawasawa unaongeza wingi wa sifuri. Ukiangalia statistics za ule mchezaji, mechi za klabu bingwa hajawahi kufungwa. Mechi ya ligi ana goli moja. Haya mashindano yote plus ndo ana goli tatu, na huyo ni mshambuliaji. Unadhani
Yaani mashindano ya ndani ya Morocco.
Morocco kwanza FA sijui hadi matamasha. Unaambia hadi matamasha ni rekodi zake, ana goli tatu.
Algeria.
Sasa haya goli moja kafunga ligi. Hizi goli mbili ndo kafunga labda kwa mfano kwa huku kibongo bongo, CRDB, haya Mapinduzi Cup, Ngao ya Hisani, hizo goli mbili kweli ni aina ya mshambuliaji ambaye kwangu naona kwanza ni aina ya mshambuliaji ambaye hawezi akatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Kama unasajili mshambuliaji, Fred Michael Kouablan alikuja na namba nzuri. Katoka kwao kwanza kachukua kiatu cha ufungaji bora Zambia, top scorer. Hiyo moja. Mbili, amekuja ligi ya Bongo dirisha dogo, si ndio? Kascore goli sita. Na katika hizo goli sita kaifunga timu kubwa. Kamfunga Mbabe, Kamfunga Young Africans, kamfunga Diarra.
Young Africans.
Ni aina ya mshambuliaji ambaye wa kujivunia. Tuna striker refu kuliko goli. Kacheza hata on target ya kupiga.
Mechi mbili
ya Yanga ilikuwemo.
Mechi ya Yanga Coast na mechi ya Simba Day.
na Coast, hadi Coast kashindwa kuwafunga. Simba Day mechi tatu. Hakupiga hata on target. Mimi sikuona hata goli, yani hivyo. Tafsiri yake nini? Usajili tunaofanya sio aina usajili wa kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Kwa huu usajili tunaofanya, mimi nadhani tunaelekea pabaya zaidi.
Yaani Simba inaelekea kwenye alijojo kwa sababu aina ya wachezaji tunaowasajili
mapema yote hii MCHOME,
aina ya wachezaji tunawasajili sio wachezaji ambao wanakuja kutusaidia, sio mapema. Unajua kuna kitu washindwa kuelewa Isaya Dede. Simba sio academy. Simba sio Mtibwa. Ule muda wa kuja kukuza wachezaji hatuna. Even though tunaandaa kikosi, basi tuandae kikosi cha wachezaji walio bora. Kuna mataifa ya mpira Afrika yanajulikana. Ukienda kwenye hao mataifa, nenda kachukue top player. Ingia ASEC Mimosas pale, bomoa. Si tuna tajiri mwenye hela na amesema tajiri karudi. Si ndio? Ina maana anakuja kufanya mwenyewe. Ingia ASEC Mimosas pale kachukue wanne. Umeelewa? Ingia Algeria kule kachukue wanne. Ingia wa Misri kachukue watatu. Ingia South kabomoe Mamelodi pale, ingia bosi. Ingia Kaizer, yaani ingia timu ambazo ukiingia watu wakiangalia wasema kweli hivi vyuma. Alafu unasema mimi na project. Umechukua mawe kweli kweli. Umeenda kuchukua matop player, matop scorer. Lakini sasa niambie, kwani USM Alger hawana mfungaji bora? Kwa nini usiende kuchukua mchezaji top player, unaenda kumchukua yule wa mwisho ambaye USM Alger wamemwacha? Ina maana yule USM Alger yule mshambuliaji hawana matumizi naye. Wamemwacha. Sasa kama wamemwacha, so aina ya mchezaji ambaye anakuja kukamilishia, ina maana kwenye swala la usajili Simba bado tuna matatizo. Wanaosimamia hichi kipengele bana, kama mimi Mo angekuwa ananisikiliza, kama anatoa hela na wanaosajili ndo hao, angeachana nao. Hao wanaosimamia usajili Simba wanaifelisha Simba. Aina wachezaji wanaoletwa sio wachezaji wa kuitoa Simba sehemu iliyopo kuivusha. Kwa sababu gani?
Tutakuja hapo kuzungumzia kwenye wachezaji. Tumalize kwanza kwenye hii idara ya ushambuliaji. Umemzungumzia hapo Fred Michael Koublan kwamba ni afadhali tofauti na huyu ambaye anakuja. Manake tunaona Fred Michael katika hii michezo michache hajapata nafasi sana ya kucheza. Kapata nadhani mchezo wa Coast kaingia kipindi cha pili, mchezo wa Young Africans kaingia jioni kabisa, mchezo wa kwanza Simba Day jioni tena. Sasa wewe kitu gani ambacho unaweza kushauri? Kwa sababu tunaona huyu Ateba ambaye anakuja hajaenda pre-season na timu. Lakini pia akija hapa mashindano yamekaa karibu. Kwa maana yake lazima wenzake wamfahamu anacheza vipi muunganiko. Maana yake unazungumzia mechi ya 5 ya 6 ili aweze kuonyesha ule ubora wake.
Simba washambuliaji wapo. Unajua kuna lile striker refu kuliko goli.
Mukwala.
Anaruka wa. Mimi nadhani wale wachezaji hapo ndo nakuja kuniprove kwamba msemaji anawazungumzia anakuwa hawajui. Na kama anawajua basi anatupanga. Kwa sababu gani? Unatoka wiki mbili tatu nyuma unatoka kumsifia mshambuliaji kwa sifa nyingi. Leo hii anakuja mwingine mchezaji ambaye pre-season imeisha, ligi ishafunguliwa. Ushanisoma, unamsajili mchezaji katikati, hii combination anakuja kuitoa wapi? Kwani wale washambuliaji tulionao wametengenezewa clear chance ngapi Fred Michael akaweka nje? Ina maana shida sio kule mbele, shida ni hapa kati kwenda mbele. Kwamba aina ya wachezaji waliopo Simba ni kila mmoja anacheza kivyake. Ukiangalia Joshua Mutale anacheza kivyake, akikamata mpira huyo huyo huyo, anafika mbele, wengine wamebaki nyuma. Umeelewa? Anakimbia akifika mbele, wengine wamebaki nyuma. Anampa nane, ndo anajigonga gonga, anachukua, anakimbia, anafika mbele, anafika on spot mbele kuna striker mmoja namba 10 wa kureceive mipira pale kati hayupo. Namba 8 hayupo. Umeelewa? Anacheza na 8. Kwa mimi nadhani tatizo sio kule mbele, tatizo ni hapa viunganishi hakuna.
Wakina Debora vipi, unaonaje performance zao wakina Okejepha, lakini pia wakina Jean Charles Ahoua?
Debora Fernandez ni mchezaji mzuri na Isa Dede mchezaji mzuri, hahitaji mechi 5 kumwangalia. Debora mechi ya kwanza kila mmoja alisema hii ni mali. Wale ndio wachezaji ambao Simba tunawahitaji. Hao wachezaji wa kusubiria mfumo wa mwalimu, hao wachezaji wa kusubiria wachezaji wazoeane.
Wapewe muda.
Wapewe muda, hao sio wachezaji bro. Hapo tunaungaunga timu na kwa aina ya uwekezaji wa bilioni 7 kusajili wachezaji wa kuungaunga timu ni uongo. Tunapangwa. Kwa sababu bilioni 7 ni pesa nyingi. Kwa sababu milioni 7, bilioni 7 ukichukua hata dola laki mbili mbili Afrika. Dola laki hizi?
Mbili.
Ambazo sana milioni 500, si ndio? Ukatafute wachezaji Bro, unapata mali kweli kweli, milioni 500 Afrika unapata mchezaji mzuri. Umeelewa? Hao wachezaji ni machachari lakini sio hatari. Tunahitaji wachezaji ambaye utamweka kwenye timu ataperform.
Maana mchezaji kama Max hawezi wakati atakuja Young Africans hajafika hiyo thamani ya milioni 500.
Hajafika. Hebu angalia wale wachezaji kule Kongo, ukienda kuwachukua wachezaji bora kabisa, ukifuatilia mishahara yao, nakupa mfano Mayele katoka Kongo analipwa sio 500,000, sio 700,000. Ndio mshahara wake. Unamleta Bongo, unamwambia mimi nakupa milioni 10, anakuwa nawe tajiri. Mpanzu amehitaji dola laki ngapi? Kama dola 250,000. Atue Msimbazi pale Mpanzu. Dola 250,000 imeshindikana.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu dola 250,000 usajili wake. Hata kama dola 300,000, yule ni mshambuliaji mzuri. Unamwacha Mpanzu unakuja kumchukua kina Mukwala. Kwa sababu gani? Ni wachezaji wa bei rahisi. Mukwala yule dola 100,000 hajafika. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani Simba au watu wanaosajili kuna shida ya hela, au kama hela sio shida wanapiga. Aina wachezaji wanaoleta sio wachezaji wa kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Timu haiandaliwi kwa wachezaji waliofeli kwenye timu zao. Kuwa MVP sio kwamba ndio nini. Wamekuja ma MVP wangapi Tanzania wanafeli? Wamekuja ma MVP wangapi Tanzania wanafeli? MVP sio shida. MVP hata beki anapewa, kwa sababu ili uwe MVP mchezaji bora ina depend na kikosi unachocheza nacho.